Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tumekuwa na mfululizo wa somo la fungu la kumi na tumepokea maswali mbalimbali, na moja ya swali ambalo ninataka nilijibie pia ni kwa habari ya uzito wa kutoa fungu la kumi. Kwa nini watu wengi wanapata uzito wa kutoa fungu la kumi kwa waliokubali, lakini pia kuna watu wengine ambao wanapata shida kukubali kutoa fungu la kumi, yaani mpaka leo anasikiaga na hajawahi toa, na wengine wanapigana kabisa kupinga fungu la kumi au sadaka mbalimbali. Sasa sababu yake ni nini? Tunataka tuende kwenye maandiko tuangalie baadhi ya vitu muhimu ambavyo vinaangaliwa kwa picha tunaposoma katika kile kitabu cha Malaki. Tuliposoma kwa habari ya fungu la kumi, tunaona kinachoongelewa pale ni mfumo. Yaani katika ulimwengu wa roho ipo mifumo mbalimbali, ambayo hiyo mifumo ipo mifumo ya kiroho ambayo inatengenezwa kwa mtu kumpa Yesu maisha, anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale anapita na kuwa mapya, kuongozwa ukikubali na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unageuka unakuwa ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa taifa la Mungu uliyeitwa utoke gizani uje katika nuru ya ajabu. Jina lako linafutwa katika kitabu cha hukumu, linaandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Hiyo ni mifumo ya kiroho. Lakini katika ulimwengu wa roho pia kuna mifumo ya kiuchumi. Unakuta hiyo ni mifumo ya kiuchumi kwamba hawa watu, ukisoma kile kitabu cha Malaki, sio kwamba walikuwa Mungu hakuwaacha kwa upande wa kiroho, bali aliwaacha kwa upande wa kiuchumi, kwa sababu Biblia inasema kwenye ile Malaki sura ya 3, tukirudia tena mstari ule wa 7, anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, mmeniibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Tunaona hapa Mungu anaongelea kwa habari ya mifumo ya kiuchumi, kwamba hawa watu mifumo imeharibika ya kiuchumi. Na ndio maana ukisoma pia katika kitabu cha Hagai, utakuta Nabii Hagai anaambiwa na Mungu kwa habari ya mifumo ya kiuchumi iliyoharibika kwa wale wana wa uhamisho waliorudi kutoka Babeli. Anawaambia hivi, angalia mifumo yenu jinsi ilivyo, mnapanda lakini hamvuni. Anasema mnaota moto lakini hampati joto. Anasema pale, anasema hata mkipata mishahara yenu mnaiweka katika mifuko iliyotobolewa tobolewa ama iliyotoboka. Chunguzeni njia zenu. Anaongea kwa habari ya mifumo ya kiuchumi. Halafu anampa ushauri Zerubabel, anampa na ushauri Joshua mwana wa Yefune, anamwambia hivi, rudini mkatengeneze mifumo yenu ya kiuchumi ili mpate kuona utukufu mpya katika fedha na dhahabu. Ndio maana anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, nami nitatingisha hiyo nchi. Anasema nitatingisha bahari, nitasababisha baraka ziwafuate. Pale ambapo ninyi mtatengeneza mifumo yenu ya kiuchumi kwa kwenda porini mkakate fito kwa ajili ya nyumba yangu, mje mnijengee nyumba, nitengeneze mifumo yenu ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaona pale kilichokuwa kinaongelewa pale, hawa watu waliporudi haimaanishi walimwacha Bwana kwa roho. No, kiroho walikuwa wako vizuri tu, Lakini katika mifumo yao ya kiuchumi ilikuwa imekuwa corrupted, imeharibika. Na ndio maana unapoongelea kwa habari ya swala la fedha, unapoongelea kwa habari ya swala la uchumi ni tofauti na swala la kiroho. Na unapookoka jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ile tu kwamba umeongozwa sala ya toba haimaanishi ya kwamba basi utakuwa vizuri kiuchumi. Lakini unapokuja kwenye swala la utoaji ndipo ambapo unafungua milango yako sasa ya kiuchumi, unatengeneza mifumo yako mizuri ya kiuchumi. Na baadaye sasa tunaangalia mwingiliano wa mfumo mmoja kubackup mfumo mwingine, kwamba mfumo mmoja ukiharibika una uwezekano wa kwenda kuharibu mfumo mwingine. Kwa mfano tunapoongelea kwa habari ya ule ujumbe aliotoa Paulo kwa mpenzi Gayo, anasema nakusihi ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaongelea hapo muunganiko kati ya mfumo mmoja unavyoweza kusaidia mfumo mwingine. Kwa hiyo tunaongelea mambo mawili hapa, kulinda na kutengeneza mfumo, lakini kuwa na mahusiano, kujua mahusiano ya vile ambavyo unatakiwa mifumo yote kwenye maisha ya kiroho uilinde, kwa sababu mfumo mmoja unaweza ukaenda ukaharibu mfumo mwingine. Kwa lugha hiyo unaweza ukanielewa vizuri sana ya kwamba mtu anaweza akawa ni mwimbaji mzuri, mtumishi mzuri, mwana maombi mzuri, lakini kama hatoi fungu la kumi hawezi kubarikiwa, hata kama ni mwana maombi, kwa sababu mifumo ya baraka haipo kwenye kuomba, bali mifumo ya baraka Biblia imeeleza ipo kwenye kutoa. Kwa hiyo shetani kwa kuwa anaijua hii mifumo, na ndio maana anashughulika na watu kwenye kuhakikisha ya kwamba hawakai kwenye mifumo, kwa sababu ni ngumu sana shetani kumuingilia mtu kama yuko ndani ya mfumo. Msidhani ya kwamba shetani anaweza akaingia tu kwa kila mtu. Ni ngumu sana shetani kumuingia mtu katika akiwa ndani ya mifumo. Labda niseme hiki kitu unaweza ukanielewa. Mimi sijawahi omba uwepo wa Mungu umuondoe shetani kwenye maisha yangu. No, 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 no. Sijawahi omba hivyo na siwezi kuomba hivyo. Ila ninakaa ndani ya mfumo ambao automatically shetani haoni mlango wa kuingilia. Kwa hiyo kama umekaa kwenye mfumo thabiti, shetani hawezi ona mlango wa kuingilia. Kwa hiyo na unaona maandiko yanapoeleza kwenye hichi kitabu cha Malaki, Mungu anaeleza kwamba unapotoa fungu la kumi ni kama vile shetani anabanwa kila kona kwamba hawezi ingia kwenye maisha ya mtu. Anasema nitamkemea alaye. Nini maana yake? Hata kama haujui kuomba, automatically ukiwa mtoaji wa fungu la kumi, Mungu mwenyewe ndo anayemkemea alaye. Kwa hiyo unakuta ni mfumo, ni system. Ni kama vile kiongozi wa nchi anavyoondoka kwenda sehemu, mfumo ndio unayempa maelekezo, ulinzi barabarani, kusafisha barabara, yeye anapita. Yaani yeye wala hana time na mambo mengine, lakini amekaa kwenye mfumo. Kwa hiyo unakuta system, vitu viko automatic kwamba akitoka hapa anavyoelekea hapa, maaskari wanasafisha barabara, wanafanya, yule yuko ndani ya mfumo. Siku atakapoondoka kwenye mfumo, asitarajie kwamba ving'ora vitakuwa vinamsafishia barabara, kwa sababu hayupo kwenye mfumo. Kwa hiyo unapoona shetani anapambana na watu wasitoe fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi linampeleka mtu kwenye mfumo ambao hata awe dhaifu, Mungu mwenyewe anamuinua. Shetani hata kama ni mtu yule ni dhaifu, lakini anatoa fungu la kumi, hawezi akamuingia kwa sababu ni mdhaifu. Hawezi akaingia kwenye biashara zake, hawezi akaingia kwenye afya yake, hawezi kuingia kwenye chochote kinachogusa fedha yake kwa sababu eti ni dhaifu. No. Anapotoa fungu la kumi, hiyo vita sasa inakuwa sio ya kwake, hiyo ni vita ya Mungu. Kwa hiyo shetani huwa anadanganya kwa roho zidanganyazo kuhakikisha ya kwamba unafarakana na mfumo. Sio, yani kabla haujafarakana na Mungu, unafarakana na mfumo wako kwanza, una ucorrupt ule mfumo. Vile ambavyo hutoi fungu la kumi, tayari una ucorrupt ule mfumo ambao unaachilia ulinzi na unazuia adui kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoacha kutoa, ndio maana wengine utatoa, lakini shetani atakudanganya mradi tu akupishanishe na ule mfumo ucorrupt. Mfano, anakuambia toa fungu la kumi lakini lisilo kamili, zaka isiyo kamili. Imradi tu akuharibie ule mfumo, awe na access ya kuja kwenye maisha yako, awe na njia, awe na uwezo wa kuingia kwenye maisha yako. Lakini pia Akikudanganya ukatoka kwenye mfumo ukajikuta unatoa fungu la kumi leo, kesho una skip. Unapo skip anapata mlango wa kuingia. Halafu ukitoa siku nyingine anazuiliwa kidogo, ukiskip anaingia. Lakini kumbuka format inasemaje? Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Atakaporudi mara ya pili anakuja na mapepo mengine yenye nguvu 7 kuliko yeye, na yeye anakuwa wa 8. Biblia inasema hali ya mtu huyo ya mwanzo ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Ndio Biblia inavyoeleza. Nini maana yake? Unapotoka kwenye mfumo kwa dakika chache, leo umetoa fungu la 10, kesho hautoi, inamaanisha kwamba mapepo yanavyokuja yanakuja na nguvu kubwa zaidi. Mapepo mengine hayo 7 yenye nguvu kubwa zaidi, mengine yatakuja kukandamiza, ya kukusahaulisha, yani anakuja kukupa ataki ili usije ukatoa tena fungu la 10. Kwa hiyo unakuta fungu la 10 ni vita kubwa sana. Ndio maana huwa anawaambia watu hata usikae nalo, hata kama ni shilingi 100 itume kama ilivyo, hata kama ni shilingi 50 tuma, hata kama ni shilingi 1 tuma, imradi usikae nalo. Shetani huwa anamdanganya mtu, anamwambia hivi, hii ni shilingi 1000 umeipata leo, shilingi 100 hii kutoka kwenye 1000 hii shilingi 100 bwana, wewe unaogopa nini bwana? Hii utailipa siku nyingine. Sasa kipindi unaongea hivyo, shilingi 100 ndio ina corrupt mfumo, inaharibu mfumo. Usidhani ya kwamba mfumo unaharibiwa na kitu kikubwa. Mfumo wa fungu la 10 unaharibiwa na hela ndogo sana ambayo yamkini umeidharau. Hiyo ndio inaenda kucorrupt ule mfumo. Ama inaharibiwa na hali ya kukosa mwendelezo, ama inaharibiwa na hali ya kutokutoa. Kwa unaangalia kutokutoa, kutokutoa kamili ama kukosa mwendelezo ni vitu ambavyo vinaletwa na adui kuweza kucorrupt mfumo wako. Kwa lazima muamini aelewe vita kubwa tulio nayo na shetani ni kuhakikisha watu wa Mungu wanakaa nje ya mifumo. Mifumo iko mingi sana. Ipo mifumo ya kiuchumi, ipo mifumo ya kimahusiano, ipo mifumo ya kiulinzi. Kama vile ambavyo maandiko yanasema, linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Ipo mifumo ya kiulinzi, kwa inabidi ulinde moyo. Ipo mifumo ya kiusalama. Tunapoongelea ulinzi, ongelea mifumo ya kiusalama katika roho. Ipo mifumo mingi sana, nikianza kuiongelea hapa simalizi leo, lakini najaribu kuongelea mfumo huu wa kiuchumi ambao shetani huwa anazuia. Ndio maana ukuta mtu leo anatoa fungu la 10, alafu najishangaa yule yule anayetoa fungu la 10 baada ya muda tena anashuhudia kabisa kwamba nimemuona Bwana, alafu baada ya muda unakuta hatoi tena. Unajiuliza hivi ni nini? Mbona alimuona Bwana mara ya kwanza, imekuwaje ameacha? Ni vita. Ni vita. Na ndio maana mimi siwezi kushangaa, wewe umeachaje? Naelewa ni vita, kwa sababu ni kitu ambacho shetani anajua mtu anayetoa fungu la 10 hawezi kugusika, hawezi kuingilika. Na shetani anatamani aweze kuyakontrol maisha ya mtu, aweze kumfanya mtu awe kama shetani anavyotaka. Sasa kama hawezi kuingia mifumo yako ya kiuchumi, atakontrol vipi? Lazima aweke umaskini, lakini hawezi kuingiza umaskini kama anatoa fungu la 10. Anataka kuweka hali ya njaa, hali ya kudharauliwa. Utadharauliwaje kama umebarikiwa? Lazima aondoe zile baraka. Anaondoaje baraka ambazo Mungu ameziweka? Anakuondoa wewe kwenye mfumo ili automatically tu baraka zinakuwa hazifiti kukaa tena kwenye maisha yako. Kwa unapofikiria na kuangalia swala la fungu la 10, usiliangalie kwa udogo, liangalie kama vita. Na ndio maana tukifundisha fungu la 10 unakuta kuna wengine wanachukia, unaona mapepo yanawapanda watu, wengine wanatukana, ona mfano sasa hivi nifundishe hili somo, nirushe kwenye mitandao tu. Usoma tu zile comment utakavyoona matusi yanamiminika pale. Nini maana yake? Mapepo yanakazana kuweka matusi, watu wachukie, yani watu wana hasira na kutoa. Huyo mtu akikushauri uende kwa mganga wa kienyeji atakwambia usijiandae, beba kitu, beba kitu unapoenda kule kwa mtaalamu, atahitaji kitu chochote akihitaji ili utoe hapo hapo. Lakini kanisani ukiambiwa sadaka anakuambia mwizi huyo, mwongo huyo, anawadanganya huyo, anawalaghai huyo. Ni mambo ambayo ni mapepo, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanakuja yanafurika kwa watu. Lakini watu wakishabarikiwa ndio wanaelewa kwamba mifumo ya kiroho katika sadaka ndio muunganiko na fungu la 10 ndio limebeba system ya Mungu kumbariki mtu na madirisha ya mbinguni kufunguka na mtu akae katika ushindi. Basi nitaendelea kuongea tena pale ambapo tutapata maswali mengine na tutaendelea kuyajibu. Mungu wangu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri ambayo Mungu umetupa ya ibada ya Anza Siku na Bwana, na unavizidi kutufundisha. Roho Mtakatifu, ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazozuia watu kutoa fungu la kumi. Ninaenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya yanayozuia watu kutoa fungu la kumi. Ninaenda kinyume na roho za upinzani na tafsiri mbaya zinazotoka katika kiti cha uharibifu cha Lucifer kwa ajili ya kuwazuia watu kutoa fungu la kumi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba umwezeshe kila mtu kuweza kutolea wewe fungu la kumi na sadaka zote kwa moyo wa kupenda, ukijua kabisa ya kwamba jinsi atoavyo ndivyo anavyoimarisha mfumo. Baba, asante kwa maana unaachilia ushindi kwa kila anayeanza kutoa siku ya leo. Unaachilia ushindi kwa kila mtu ambaye anataka kuanza maisha mapya ya kutoa fungu la kumi ili akae katika hali ya kubarikiwa. Baba, ninaomba kila anayeweka dhamiri ya kwanza ya kuanza upya kutoa fungu la kumi, Baba, ninaomba ukambariki na kufungua milango yote katika vyanzo vyake vya mapato. Baba, ninaomba mahali ambapo mfumo adui ameuharibu, nguvu zako Roho Bwana zikaurejesha ule mfumo kwa nguvu isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, nguvu zako zikarejesha ule mfumo kwa ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu. Baba, asante, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi kama una fungu la kumi utaziachilia sadaka zako za fungu la kumi kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.